Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Ni wiki nyingine tunakutana hapa katika kipindi chetu cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Mimi naitwa Boniface Mutunga, karibu. Kutokana na makali ya tabia nchi duniani, mamilioni ya watoto wanaendelea kukosa chakula na hivyo kuathiri jinsi ambavyo wanapata masomo yao. Sasa leo hii tupo katika shule ya Treeside Special School hapa katika eneo bunge la Kasarani, na madhumuni ya kuja hapa leo hii ni kuangalia jinsi mradi wa kilimo mseto ambavyo unawafaidi watoto hawa na pia unachangia na unastahili kukuza miche. Lakini sasa tunakuja hapa katika nyumba kitalu ili tuweze kuangazia unawezaje kunufaika pia na kutumia mfumo huu. Sasa naungana na mtaalam ambaye ni Margaret ili atueleze zaidi. Karibu Margaret.
Asante sana.
Haya, nzuri sana.
Habari? Kwa majina naitwa Margaret Kariuki, nafanya kazi na shirika la GGI kama program manager, na tutaendelea kuangalia jinsi tunavyokuza mimea yetu hapa. Tumetoka huko kwa miche, mahali tunaandaa miche yetu. Sasa tutaingia hapa kwetu kwa greenhouse tuone vile tunakuza mimea yetu. Asanteni. Mboni, naomba tuingie.
Haya, sawa. Kabla ya kuingia tunaona maji hapa ni ya kazi gani?
Yeah.
Kwa nini?
Haya, kabla tuingie, tuko na hapa maji yetu. Hii maji imewekwa dawa kidogo ya kufanya kitu inaitwa disinfection, ili tusiingie na bakteria ama infection zingine kwa mimea yenye inaweza haribu mimea yetu.
Ndio.
So step ya kwanza huwa tuna disinfect hapa, unaingiza miguu hapo, alafu unaingia ndani.
Haya, sawa sawa. Sasa Margaret, wakati tukiingia kwenye greenhouse hapa, hizi ni spinach.
Yeah.
Hebu tueleze ni mfumo gani ambao umetumia hapa na kwa nini mliamua kutumia hivi? Kwa sababu pia naona spinach zenu zina rangi nzuri, ni zenye afya.
Ile mfumo tunatumia hapa kwa kimombo inaitwa hydroponics.
Ndio.
Tunaweka mimea yetu kwa kimombo ni troughs.
Ndio.
So tunakuza spinach yetu hapo, na kwa hizi spinach vile tunakuza kuna drip system yenye iko kwa hii mradi.
Hii mimea.
Kwa hivyo ile maji tunanyunyizia hapa, tunanyunyizia maji through drip system, na kwa siku hii greenhouse yote kwa siku tunatumia dakika 10 peke yake, dakika 10 peke yake kunyunyizia maji, na hiyo maji haipotei.
Dakika 10.
Ile yenye ni waste water after kunyunyizia, ile inabaki inaingia kwa hii pipe,
Ndio. Hii kwa wanasema ni gata, eh?
hii gutter, inaingia kwa hii gutter, inaenda kwa tank.
Ehe.
Kuna underground tank yenye inachukua maji yote yenye imetumika, yote inaingia kwa underground tank. Hiyo maji inapigwa tena, inarudi tena kwa kunyunyizia mimea. Kwa hivyo hatupotezi maji yote.
Kwa nini mmeweka hizo dakika 10? Mbona sio dakika 30?
The reason why tumeweka hizo dakika 10 ni kwa sababu tunaona hiyo ndio inatoshelea, kwa sababu hii system yenye tuko nayo hapa inaokoa maji 80%. Hivyo hiyo dakika 10 inakuwa imetosha kunyunyizia mimea yote yenye iko kwa hii greenhouse.
Ndio.
Yeah.
Tukiangazia magonjwa, mnawezaje kudhibiti magonjwa hapa katika greenhouse yenu?
Yeah. Okay, vile tunadhibiti mara wa kwanza tunafunga hii mlango kuzuia wadudu kuingia.
Aha, aha.
Na ya pili, kuna kuanga na variation ya joto na baridi.
Mhm. Mm.
So joto na baridi wakati hazija balance vizuri, unaweza pata mimea inaugua.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa sababu kama joto ikikuwa mingi sana ama baridi ikuwe mingi sana, unaweza pata mimea inaugua.
Mm. Mhm.
So huwa tuna regulate, tunatumia fungicides.
Mhm. Okay.
Kuna dawa tunapiga ya kuzuia hiyo magonjwa, especially wakati baridi ni mingi.
Mhm. Mm.
So magonjwa mingi tunapata ni wakati kuna baridi mingi, but tuna regulate kwa kupiga dawa fungicides.
Baridi. Mhm. Ah.
Ya tunapiga, lakini hatujaona hiyo shida kwa wingi, ni imekuwa shida kidogo tu sana.
Mm. Ah.
Yeah.
Upande huu naona mna sijui hizi ni cabbages ama ni nini?
Yeah. Hizi zinaitwa Chinese cabbage.
Aha.
Ni cabbage ambayo inapatikana sana sana kwa wale watu wenye economically wako na maisha ya juu, wako kiwango ya juu, ndio wanakula sana hii cabbage.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu inatoka bei ghali.
Mhm.
Ni katika zile vegetables zinakuwa bei ghali sana na hazipatikani popote.
Aha. Popote tu. Aha.
So jinsi, the reason why tunakuza hizi mimea hapa ni kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanapata vegetables ya aina yote, hata yenye inapatikana kwa wale watu wako kiwango ya juu.
Mhm. Mm. Um, aya, naona mmetumia sijui huu ni mfumo gani hapa na sijui hii ni karatasi, ni plastiki au ni nini?
Yeah. Yeah.
Hebu tueleze ni mfumo gani ambao umetumika hapa.
Yeah. Okay, hii ni karatasi ya plastic yenye tumeshona.
Mhm. Aha. Aha.
Tumeshona na tukaweka drip system pia.
Ndio naiona hapa.
Na pia hii karatasi chini imeshona, hakuna maji inapotea.
Mhm. Mhm.
Na tunahakikisha kwamba ile bolea tunaweka ni bolea hii tunaita organic.
Ndio. Kwa nini mtumie organic fertilizer?
Kwa sababu sisi hatutaki kukuza chakula yenye iko na kemikali.
Ah.
Tunataka chakula yote yenye tunakuza hapa kwa greenhouse ikuwe ni organic.
Mm. Mm.
Hata pesticide zenye tunapiga hapa ni neem, ile imetengenezwa na neem tree.
Ndio. Mhm.
Inaitwa neem tree pesticide.
Mhm.
Hiyo ni organic.
Mm.
Hatutaki kuintroduce any chemicals. So hizi ni tomatoes.
Ndio. Naona pia mmetumia mfumo sawia na huu hapa chini.
Ya, ni mfumo sawia.
Ah.
Pande hii tuko na vertical gardens zetu.
Mhm.
Na hizi vertical gardens tumekuza lettuce na spring onion on the other end.
Mm. Mhm. Mhm.
Na huu mfumo ni mfumo mzuri sana kwa sababu inahakikisha, inatusaidia sisi kukuza mimea 36 times more than kukuza ile njia ya kawaida ya kupanda chini, ile ya mchangani.
Mhm. Ndio. Aha. Mhm. Ile ya mchangani ile. Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunapata tume save a lot of space na tumepata a lot of produce.
Mhm. Mm.
Kwa sababu ukiimagine unapata 36 times the produce ambao ungepata kutoka maybe kupanda njia ya kawaida ya chini.
Mhm. Ambao ungepata. Mhm.
Ni mfumo mzuri sana.
Ndio, ndio.
Yeah.
Nikuulize Margaret, naona urefu wake huu ni urefu wa kina kipi?
Yeah. Okay, hii ni urefu wa kama mita 2.
Mita 2. Ah, na hii moja hii inachukua mimea mingapi sasa?
Yeah. Okay, maybe inachukua mimea kama 20 ama maybe zaidi ya 20.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na ikiwa mtu pale nje, kwa sababu unapata kwamba watu wengi na mjini hawana mashamba kwa kawaida hakuna mashamba ya kulima.
Yeah.
Inapatikana kivipi? Is it affordable wanauliza.
Huu mfumo ni mfumo mzuri sana na ningependekeza huu mfumo kutumiwa na wakulima, especially kwa sababu siku hizi tunalima ukulima yenye ni smart, ile tunaita smart agriculture, kwa sababu ukiangalia kama hii vertical garden moja unaweza kuza more than 30 plants, alafu tunapata mazao zaidi.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hata kumanage inakuwa ni rahisi kumanage, kunyunyizia maji ni rahisi, unatumia maji kidogo na unatumia shamba kidogo, lakini unapata mazao mingi sana yenye ni mazao yenye ni 36 times the normal way of farming.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Ni advantages gani zipo wakati unatumia greenhouse?
Unapata unaweza kuza chakula yako all year round.
Mm.
Haina season vile unaweza sema hii ni season ya mvua, hii si season ya mvua. Ukiwa na greenhouse na ukiwa na system kama hii yenye tuna ya vertical gardens, kwa sababu inaokoa muda wenye unafaa kulima, inaongeza mazao na pia inakuwa ni mfumo wenye ni rahisi kumanage, kwa sababu unahitaji tu dakika kidogo sana kumanage ama kuangalia mimea yako, na unapata ya kwamba utapata mazao mengi sana. So ukiwa na pesa yako kidogo, unaweza anzisha mfumo kama huu na
Karibu tena mtazamaji, hapa Mkulima tunasema wakati kilimo kinapokutana na fursa. Siku ya leo nakutana na mtaalam ambaye anafuga kuku, nataka nizungumze naye. Bwana James, karibu na utueleze unafanya nini hapa.
Asante sana. Mimi naitwa James Mathenge. Mimi ni mfugaji wa kuku. Karibu ndani.
Haya, sawa.
So hii ndio mbinu mpya ile nilipata mzuri ya kulisha hawa kuku wakiwa kwa space ndogo sana, na ninalisha kuku wengi. So ukiangalia hapa, hapa ndio nawapea chakula, maji wanakunywa kiwango hii, hawapotezi maji na hawachanganyi maji pamoja na chakula. Ukiangalia hii mbinu, kinyesi unaona nimeiwekea tray, haiwezi mwagilia hii ingine.
Kwa hivyo sasa ukiangalia kama saa hii nianza kuipea chakula, utaona zote zitakuwa unaipea chakula kidogo. Kila kuku inakula gramu 120 kwa siku. Sitaki upande mrefu sana ndio nilishe kuku wengi. Hii maji nawapea nikiwa hapa, nawapea chakula wakiwa hapa, na hawapotezi chakula mingi. Ile chakula nimewapea kwa siku ndio hiyo wanakula, maji hawapotezi. Ndio hii inaendelea, hata ukiwapea chakula wanakula kidogo sana. Na ukiangalia hii chakula hawapotezi hata kidogo, wanakulia tu hapo na hawatoki na hawasogi, hawaweki chakula hii pande na hii pande. Kwa hivyo chakula yangu haipotei na maji yangu haipotei. Ukiangalia hapa mayai inateremka inakuja inakaa hapa. Kwa hivyo hakuna siku utapata kuku anafuja mayai venye wanafujanga. Hiyo hii naona imeteremka tayari. Hizi umeangalia hapo. Ukiangalia hapa kama saa hii utajua ni kuku wangapi wametaga hapo. Ukiangalia mayai ile imeteremka hapo. Niko na hii mbinu ile nitatumia kwa maji ya kulisha hawa kuku na kutibu magonjwa ikionekana, ndio magonjwa isipatikane kwa hawa kuku. Wanafaa kuwa wasafi kila saa, nawe ile chakula unawapee iwe bado unajua pahali unaitoa. Kwa siku huyu kuku huwa anataga mara moja kwa siku, na huwaga akitaga hii mayai utajua ile siku yule ametaga.
Haya tu.
Sasa tukiangalia kama hapa, hapa ni kuku moja ametaga. Ukiangalia hapa, hawa wawili wote wametaga kulingana na venye mayai imeteremka. Juu mayai ya hizi kuku mbili, juu hapa nimeweka wawili, hapa ni watatu, lakini sifai kupitisha hawa watatu juu ya congestion.
Watatu. Kwa hivyo maximum hapa inaweza ikachukua watatu pekee.
Ikae watatu juu ya kufinyana.
Kufinyana. Hii chakula yao umeweka nini hapa?
Hii chakula sijaweka kitu ingine,
Umechanganya.
ni venye tu nilinunua kwa duka. Kwa saa hii natumia hii maize bling. Nikiendelea ninachanganya na layers hivyo. Yeah.
Haya, kati ya faida za kutumia mbinu hii ni gani?
Faida ya hii mbinu, sitaki kuku ati unaonanga mara mingi tulikuwa tunalisha kuku, unaashiria na ni wengi wanasubuana, wengine wanauana, lakini hii mbinu ukiweka hawa wawili ama watatu wako sawa, hawapigani na hutaki space kubwa ndio ulishe kuku wengi.
Wanatembea.
Huu mpango ulikuja kighafla kwa sababu wenye GGI walikuja kupanda miti. Baada ya kupanda miti tukawa na kikao hapa, wakaanza kuniuliza huwa tunakula nini, huwa tunapata mapato kutoka wapi, huwa tunafanya kazi gani, tunasoma aje. Nikawaelezea vizuri sana ile mwongozo tunao wa stage based curriculum, nikawaelezea vile tunakula, nikawaelezea vile tunapata mapato, na ndio nikawaelezea kwamba hata kunao wadhamini ambao wanajitokeza kutusaidia na vifaa na maarifa mbalimbali. Na tulipokuwa tunaongea, nikasema mambo mengi sana kuhusu lishe ya watoto. Nikasema kulisha mtoto aliye mlemavu na ndio aweze kusoma, anahitaji kuwa na tumbo ambayo limejaa, si tumbo tupu. Na kuwalisha si rahisi because kiwango cha chakula kile wanakula si kama kile cha mtoto wa kawaida, yake kiko elevated kidogo kwa sababu ya mahitaji maalum. Hapo ndipo tulianza mjadala wa kuniuliza kama ningepewa nafasi ningeomba nini. Ndio nikasema kama ningepewa nafasi ningesema tuanze kidogo kidogo na kupanda mboga na kuleta mayai, kupata kuku ndio tupate mayai, na baada ya kupata mayai tutaimarisha lishe ya watoto wetu, watakuwa na afya, gharama ya kununua chakula itapungua, na kutoka kilimo hicho cha mayai na cha mboga tunaweza pata kitu kidogo tukiuza mabaki ya kile tunauza. Na hapo wakaenda na hilo jambo likiwa ndani yao. Waliporudi walikuja kuniambia, tumefikiria tulete hydroponic gardens kwako. Nami nikasema, Jalali Maulana, umetuonekania, kwa sababu hii ni kitu huwa tunaona tu kwa view. Sasa mboga zinamea bila kuingia kwa mchanga, inakuanga tu tunaiona kule show, naonanga kwa YouTube, but now saa hizi reality iko ndani yetu na tunaona mboga zikikuzwa, tunaona the vertical garden, tunatumia nafasi kidogo sana, tunatumia maji kidogo sana na muda mfupi sana kupata lishe tele ya mboga, ya mayai, ya herbs. Tumefaidika sana sana kishule. Kwanza, gharama ya proteins kununua mayai imeisha. Tunatumia hayo mayai kila siku, tunaokota mayai 210, 205. So mara mbili kwa wiki tunakula mayai. Gharama ile ya kununua ile mayai, hiyo fedha kidogo kinawekwa kutumiwa kwa jambo lingine ambalo ni la muhimu. Kwa mfano, tunaweza wanunulia sahani nzuri za kula, tunaweza fanya repair and maintenance, tunaweza jenga mahali pa kuchezea tukitumia hiyo kidogo kidogo ambayo